Naitwa Omari Ayubu na afisa mfawidhi LATRA mkoa wa Mbeya. Tumepokea changamoto ya ongezeko la nauli, lakini ni baada ya mafuta kuongezeka siku mbili hizi. Na utaratibu wa serikali, kunapotokea mabadiliko inatengeneza utaratibu wa kutoa tamko. Kwa kilichotokea baada ya mafuta yamepanda leo, kesho watu wanataka kupandisha nauli. Ile ni kosa kisheria, ni kinyume na utaratibu. Lakini watoe hofu wananchi, serikali inalifanyia kazi. Na muda si mrefu serikali itatoa tamko. Kwa sasa tu wavumilivu, wasafirishaji nao watuvumilie katika kipindi hiki cha mpito, na imani kama ameweza kuvumilia miezi mitatu, hizi siku wiki moja na nusu wiki mbili haziwezi kuwachelewesha wakati serikali inaandaa utaratibu ambao utakuwa ni faida kwa wote. Na ambao wanatoza nauli sasa hivi au wale wasafirishaji waliojiamulia wenyewe kutangaza nauli nje ya utaratibu ni kosa kisheria. Na kuna ambao tayari malalamiko tumeshapokea na tumewafanyia kazi. Kuna kama gari 7 jana na leo tumeripotiwa zinatoza nauli, wanapanga nauli yao, wamechukuliwa hatua. Na ukizidisha nauli kosa lake ni 250,000. Sasa mwingine amezidisha shilingi 100, mwingine amezidisha shilingi 200, akiandikiwa 250,000. Sidhani kama inaweza kufidia ile shilingi 200 kwa kipindi gani. Tunatoa wito kwa wasafirishaji, naomba mtuvumilie kwa kipindi cha mpito. Ni ukweli mafuta yamepanda, ni ukweli yanaonekana na serikali inatambua na inafanyia kazi. Lakini pia tunatoa wito kwa abiria wetu ambao wanakutana hizi changamoto, endapo wanakutana nao, naomba watupe taarifa. Tuna namba yetu ya bure kabisa, unapiga, lakini pia tuna namba nyingine ambayo unaweza kututumia kwa njia ya message. Kwa abiria ambao watazidishiwa nauli, na kuna wengine nimeambiwa pia na akizidishiwa nauli akiomba tiketi hapewi, tunaomba tutaarifiwe. Na pia timu yetu ya ukaguzi imetoka, iko barabarani. Hata sasa hivi na mimi ndo naingia, tulikuwa huko barabarani. Tunaomba tapiga simu namba 0800 11 0019. Hiyo namba ni bure hata kama hauna vocha. Yenyewe inaingia, sisi serikali inalipia. Kwa watawapige, tutapokea taarifa na tutazifanyia kazi. Lakini unaweza ukasema mimi hapa sasa hivi kupiga siko sehemu nzuri, nitume ujumbe. Utatuma kwa 0738 00 00 63. Wewe tutumie kwa njia ya WhatsApp au kwa njia ya kawaida, tutapokea na tutafanyia kazi. Ni ukweli changamoto zimekuwepo. Na hawa kweli kuna hii changamoto la kusikia kuwa kuna nauli wamejipandishia hasa katikati ya jiji la Mbeya, lakini pia hata wanaotoka kutoka hapa kwenda wilayani au kwingineko. Kuna baadhi ya wasafirishaji wamejichukulia mamlaka wao kujitangazia nauli mbali ya serikali. Mwenye mamlaka kutangaza nauli ni waziri, na atuvumilie, waziri atatoa tamko, ngoja akamilishe utaratibu. Seme ni marufuku kwa wasafirishaji kujipangia nauli. Sababu serikali ina chombo cha udhibiti kinachodhibiti hii hali. Sasa kama mmiliki yeye anajipangia mwenyewe, manake yeye ndio chombo sasa cha udhibiti, anajipangia nauli yeye. Na nitangaze tu wazi, ni marufuku kwa msafirishaji kupandisha nauli, kutengeneza nauli ya kwake ambayo serikali haijairidhia. Na tutapata na kwa wasafirishaji wetu ambao wanapanda, ni wito kwa wasafirishaji, kwa abiria wetu, tunaomba unapokutana na changamoto hii tufikishie taarifa kwa namba ambazo tumezitoa. Tutachukua hatua kali za kisheria. Ikibidi kama sio fine, tutachukua hatua nyingine kali zaidi, ikiwepo hata kuwafungia wasafirishaji wanaofanya hivyo.
Pengine tukifanya ni hatua gani sasa zimechukuliwa kwa hizi gari tayari ambazo saba zimeshatiwa mbaroni?
Kwa gari ambazo hizi saba tayari zimechukuliwa, tayari wamechukuliwa hatua, wameandikiwa kwanza, wamefanya makosa mawili kwa wakati mmoja. Moja, wamezidisha nauli, lakini abiria alivyoomba tiketi wamesema na tiketi hawana. Kwa hiyo wamechukuliwa hatua kwa kutokutoa tiketi, wameandikiwa faini 100,000. Na kuzidisha nauli wameandikiwa faini 200,000. Huu ni wito, ni salamu kwa wengine waache. Maana hatutasita, tutaendelea kuchukua hatua kadiri ambavyo itaendelea, na ikizidi tutachukua hatua kali zaidi ya hizo. Ndio maana tunaweka rekodi na tunazo rekodi za kila gari, za kila msafirishaji na kila mmiliki tunampigia simu kumjulisha anachokifanya ni nje ya utaratibu. Ametengeneza kanuni juu ya kanuni, ametengeneza utaratibu katika utaratibu uliokuwepo.